Mtazamaji, sasa tuingie kwa majirani zetu kidogo tu, ambapo viongozi wa chama cha maendeleo na demokrasia nchini Tanzania Chadema, Tundu Lissu na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe bado wanazuiliwa na polisi baada ya kukamatwa hapo jana, serikali ikisema kuwa walikuwa wamepanga maandamano. Maandamano hayo hayakufanyika hapo jana kutokana na tukio hilo, huku polisi wakiendelea kuimarisha ulinzi hususan jijini Dar es Salaam. Paul Nabiswa anaarifu.
Jumatatu usiku ikiwa bado changa Dar es Salaam, aliyekuwa mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2020 Tundu Lissu alikamatwa nyumbani kwake sawa na Freeman Mbowe ili wasiongoze maandamano waliokuwa wameyapigia debe kwa siku nyingi. Mkono huo wa serikali ya Tanzania kwa mujibu wa Chadema pia uliwanasa mkewe Mbowe na mwanawe ambaye ni wakili. Katika taarifa tangulizi kwa vyombo vya habari, zaidi ya wanachama 40 kutoka kanda za pwani walikamatwa. Wengine waliokamatwa ni pamoja na mbunge wa zamani wa Arusha mjini Godbless Lema, miongoni mwa wengine. Chadema imekuwa ikipigia kelele suala la uvunjifu wa sheria na utekaji nyara wa watu miongoni mwa mambo mengine. Lissu na viongozi wa Chadema wamekamatwa mara kadhaa tangu majira ya hayati John Pombe Magufuli na hata utawala wa Mama Samia. Hata hivyo, magazeti mengi ya Tanzania yameangazia kukamatwa kwa vigogo hao siasani, japo yanaonekana kufuata kauli ya Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Muhimu zaidi kutaja ni kuwa Tanzania itakuwa na uchaguzi mkuu ujao mwaka 2025. Paul Nabiswa, NTV.